Tuliipanga na nikamwambia leo kama hujaifunga wewe nitafunga mimi. Nilimwambia.
Hongera kwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Hii ina maana gani kwako wewe binafsi?
Inaniongezea motivation, lakini pia sio mimi tu, ni kwa Watanzania kwa ujumla, kwa maombi yao, na tunashukuru pia benchi la ufundi, tunashukuru pia wachezaji wenzangu kwa nguvu yao, energy yao ambayo wameionyesha tukiwa uwanjani. Lakini hizi mechi ni kiukweli ni mechi ni ngumu, sio mechi nyepesi, na mimi nafurahia wachezaji tunavyojituma, tunavyopambana kwa ajili ya nchi, maana hapa hatuchezi kwa ajili yetu, tunacheza kwa ajili ya nchi, na Watanzania wapo sehemu tofauti tofauti wanatuangalia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema hii kwetu inazidi kutufunza zaidi na zaidi, tunazidi kupata experience. Kweli tunakutana na watu ambao, hiyo ni ukweli, tunakutana na watu ambao wako wametuzidi sisi, lakini sio kwamba wametuzidi hivyo, ila kuna ile experience ndogo ambayo wao wametuzidi na sisi, na sometimes inatukuta inatuadhibu. Ndio.
Swala la Msuva kufunga kwenye AFCON sio jambo geni. Unaongeza orodha ya magoli yako, lakini jambo ambalo linawasikitisha Watanzania wengi ni Tanzania kushindwa kulinda magoli na kuruhusu matokeo tofauti na alama tatu.
Ya, hiyo kweli inaumiza. Tunatakiwa tulinde kweli goli letu, hata kama tumelifunga goli moja tulitunze. Unajua mashindano haya bwana, bila kulinda magoli yako uliofunga ni ngumu sana. Kama hivyo tumeweza kufunga goli, lakini tumekuja tumeconcede tena na tukasababisha penalti, lakini haikuwa upande wao pia na wao. Ila nashukuru mechi imeisha salama, hakuna mtu aliyeumia. Sasa hivi tunaangalia mechi ambayo iko mbele yetu na Tunisia, kwa sababu ukiangalia siku ni chache sana za maandalizi. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunajiandaa na mechi yetu na Tunisia. Ni ile tu kwamba inanipa nguvu kadri siku ninavyokuwa nacheza haya mashindano, inaniongezea pia experience, lakini pia inanipa nguvu mimi mwenyewe kuona kwamba naweza nikafunga. Natamani nifunge magoli zaidi ya haya ambayo nimefunga, lakini mimi naamini bado tuna nafasi. Tuna mechi moja na Tunisia ambayo imebakia mkononi. Lolote linaweza likatokea kwa upande wangu na kwa upande wa timu pia, kwa sababu mimi sijiangalii peke yangu kwenye kufunga. Mimi naangalia timu, kwa sababu bila timu mimi siwezi kufunga. Kwa hiyo kwenye timu mtu yoyote anaweza akafunga, lakini itakapotokea Msuva amepata nafasi ya kufunga, nafunga kutengeneza historia yangu na mimi. Ni kitu kizuri sana kwangu mimi, kwenye career yangu na kwenye historia yangu, lakini pia timu ya taifa kwa ujumla, kwa sababu kila mchezaji anatengeneza historia yake. Mimi nataka nitengeneze historia yangu. Kama ulivyosema, Ngasa alikuwa tayari amefikisha magoli 25, na mimi pia nahitaji kuongeza magoli haya ambayo niko nayo, lakini nataka niongeze zaidi ya haya, niwe nayo zaidi ya haya, niwe hata na 29, 30, hata ikiwezekana 35 au hata 40. Lakini tunachoomba sisi kwa upande wetu kama binadamu ni uzima, hicho ndio kikubwa zaidi. Bila uzima huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema nashukuru kwanza